Ambiwa kwamba sio raia, ni kweli, na labda haikueleweka vizuri wakati ule, lakini naweza nikakwambia kwamba mtu aliyefanya shughuli nzima ya kutafuta huyu bwana sio raia ni mtu mmoja ambaye gazeti langu lilikuwa limemfichua kama mwizi. Alikuwa waziri na rafiki yake rais. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa inashangaza kwamba rais anamkingia kifua mwizi, lakini baadaye tukagundua kwamba rais mwenyewe alikuwa mwizi. Nisiseme zaidi ya hapo. Na waheshimu sana wakubwa zangu, hasa wanapokuwa wametangulia mbele ya haki, lakini kwamba mwizi anakingiwa kifua na mwizi mwenzake, ambayo sio jambo linaloshangaza sana. Na nadhani ni huyo huyo aliyesema kwamba tunatumia busara zaidi kuliko katiba. Ni kweli kwamba kwamba wanasiasa wanasema kwamba kwanza hatuhitaji katiba, tunahitaji vitu vingine, maendeleo. Nimesikia watu wakizungumza hivyo. Hata hayo maendeleo tunayapata kufata utaratibu upi? Tunafanyaje kazi kwa mpangilio upi na kwa kanuni zipi kama hatuna utaratibu unaojulikana wa namna gani wa kuchagua kwa mfano viongozi wetu? Tunayo katiba ambayo ni katiba kilema ambayo inasema kwamba uchaguzi ukishafanyika na kama mtu hajaridhika, basi kama alikuwa anagombea udiwani anaweza kwenda mahakamani. Kama alikuwa anagombea ubunge anaweza kwenda mahakamani. Lakini kama alikuwa anagombea urais ndio mwisho. Tume ikishasema kwamba huyu ndio rais basi. Na kwa maana hiyo haijasema, katiba haijasema kwamba tume ikisema kwamba mgombea aliyekuwa anagombea urais atakayetangazwa na tume ndio huyu anakuwa rais. Kwa maana ilivyoandikwa, inawezekana kwamba tume ikamchukua mtu barabarani ikasema huyu ndio rais, kashinda, au akamweka katika kinyang'anyiro kabla hawajatangaza. Ndugu Madeleka anasema kisingizio kingine kinachotolewa mara kwa mara ni kwamba haya madai ya katiba mpya ni madai ya wanasiasa tu, kama vile wanasiasa ni mashetani. Na ni kweli alichosema Bwana Madeleka ni kwamba kwani wanasiasa wakisema kwamba tunadai katiba mpya, ubaya wake uko wapi? Na kazi yao wanasiasa ni kufanya siasa, na wanaona kwamba kisiasa haikukaa vizuri jinsi tulivyo sasa hivi. Na amezungumzia swala la DPP huyu ambaye amefanywa jaji, nadhani ndio mtu ameingiza dhana ambayo sijui imetoka wapi. Hii nchi ina mambo ya ajabu sana. Nimeona mimi kitu kinaitwa money laundering, na ukisikiliza kesi inavyokwenda sioni money laundering, kwa sababu wanasheria wanajua money laundering ina vipengele fulani. Nadhani kuna hatua takriban 5 za kufuata mpaka inakuwa money laundering. Sijikumbuki vizuri, lakini kwanza kuna predicate offense, lazima kosa lifanyike kwanza, halafu ipatikane faida, na hiyo faida iwe placed mahala ambapo inaonekana kama fedha halali, na ndipo inapotumika.
Lakini sisi tumeshafanya money laundering, ni kitu kingine tofauti kabisa na dunia inavyojua money laundering ni nini. Hasa DPP wetu amekuja na kitu kinaitwa plea bargaining. Plea bargaining, mtu umemkamata umemtia ndani bila kumpeleka mahakamani, anakaa miaka mitatu minne, umeshamsoften, umemlegeza, amekwisha kabisa, hata akili zake hazifanyi kazi sawa sawa, halafu unamwambia wewe nipe shilingi bilioni 1 nitakuachia. Inaitwa plea bargaining. Mimi sidhani kama ni plea bargaining. Katika Kiingereza nachokijua mimi, hiyo inaitwa extortion. Ni kumkamua mtu akulipe pesa kwa sababu anataka kununua uhuru wake. Martha amesema kwamba wananchi wana mambo mengi sana ambayo yanafanyika dhidi yao, lakini hawasemi lolote kwa sababu hawana mahala pa kuzungumzia. Na mimi nasema lazima kuwasaidia. Wewe kama ni mwandishi wa habari uwasaidie kusema, kwa sababu na wewe ni mwananchi na unayaona yanafanyika, yaseme na wananchi wengine wakusikie, na labda watakuunga mkono. Na katika shughuli yote hii kuna kitu kinaitwa pedagogy, kwamba mnajifunza nyote, mnajifunza. Je, ni haki yangu kufanya hivi na hivi? Je, ninapoambiwa kwamba hakuna ruhusa ya kuandamana, ni haki yangu kuandamana au sio haki yangu? Mary Kinabo anasema kiongozi anatakiwa awe na uwezo gani? Sijui. Kiongozi inategemea ni nini, na kiongozi si lazima awe ni officer, si lazima awe na ofisi. Kiongozi ni mtu anayeonyesha njia. Mkitoka hapa nje tu, hapa nje ya hoteli hii, na mkawa hamjui wapi chakula kinapatikana kwa ajili ya washiriki wa semina hii, wa kongamano hili, yule atakayegundua chakula kiko wapi, labda kwa kufata harufu tu ya mchuzi, huyo ni kiongozi wa shughuli hiyo, lakini hajapigiwa kura wala hana ofisi. Sasa viongozi wako katika kila hali ya maisha ya binadamu, wapo viongozi. Na masuala ya Trump, kuna mtu amezungumzia Trump, nadhani Kinabo, nadhani kwamba kuna utaratibu Marekani wamezoea miaka 200 na zaidi wanafanya shughuli hizi, lakini wakakumbana na mbabe Donald Trump, akaingia kwa kufuata sheria zao zile zile, taratibu zao zile zile, akawageuka, mara hataki kukubali matokeo, mara kawachochea watu wameingia Capitol Hill na kadhalika. Lakini kwa sababu wana misingi imara na katiba imara na misingi ya utawala ambayo inajulikana, hata mhuni kama Trump, pamoja na kwamba kweli Trump mpaka leo anaungwa mkono na watu wengi sana Marekani, wako watu na walisha. Kuna mtu anaitwa Steve Bannon, waandishi wa habari mtafute Steve Bannon, msomeni vizuri, ambaye mpaka leo anafanya juhudi zote ili Trump arudi katika siasa, ambaye aliona kwamba Trump kwa vyovyote vile, hata ingekuwaje, ikipigwa kura lazima atapata roughly 40% ya kura, zilizobaki ni za kuongeza ongeza, na wale 40% hawakupungua hata siku moja. Ndugu Odero, nakubaliana na wewe, dola lazima itengenezwe na watu wenye heshima na ijiheshimu yenyewe na iheshimu asasi, Sheria na kanuni zinazotawala sio tu nchi yake, lakini vile vile nchi zilizozunguka na mataifa na sheria za kimataifa. Kwa hiyo ni aibu kwamba sisi ambao tumekaribisha mahakama muhimu sana katika Afrika, moja ni ya East Africa, East African Court of Justice, alafu nyingine ni mahakama ya haki za binadamu ya Afrika nzima. Na hizi mahakama kazi yake ni kutoa haki pale ambapo wananchi wetu wamefikia mahala kwamba hawawezi kupata tena haki ndani ya nchi, wanakwenda kwenye mahakama hizo ambazo ziko Arusha zote mbili, na nyie ndio mliokubali kuziweka hapa Arusha. Mliziomba zije Arusha ili kutumikia Afrika na Afrika Mashariki kwa pamoja, halafu leo nyie mnakuwa ndio watu wa kwanza kuzihujumu. Ni aibu kubwa sana, na sijui kama tungewaeleza wananchi wetu kwamba hivi ndivyo watawala wetu walivyofanya, kama watafurahishwa na jambo hilo, kwamba umemwalika mgeni nyumbani kwako, amekwambia ili niweze kula chakula chako ulichonitengenezea, naomba maji basi nisafishe mikono. Unaambia kula hivyo hivyo. Ndiyo maana ya mambo tuliyofanya hapa, kwa kuondoa kipengele ambacho kinataka kuwaruhusu wananchi wako ama kwa mtu mmoja mmoja ama civil society kupeleka mahakamani mbele yao shauri linalohusu serikali na kutotenda haki kwa wananchi wako. Alafu wewe unasema kwamba hapana, mimi wananchi wangu nina uhuru wa kuwaonea ninavyotaka, wasije kwako. Kama wanakuja kwako kunishtaki mimi, basi nitakufukuza hapa. Sawa sawa na kumwambia mgeni wako ulimwalika chakula nyumbani kwamba kama anataka kula nyumbani kwako basi ale bila kuosha mikono yake.